Karibu Kenya au wewe ndio unakaribisha Kenya? Mpaka nimejistukia.
Tukaribishane, lakini kwa sababu mimi nimetangulia kabla yenu, mimi niwakaribishe nyinyi. Karibuni.
Tumekaribia.
Karibuni sana.
Asante sana.
Zaka, tuambie namna ambavyo mmejipanga, maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Kwa tumejipanga vizuri sana hadi sasa katika nyanja zote mbili, kwa maana ya uwanjani kocha na wachezaji wake, na nje ya uwanja viongozi na mambo ya kitaratibu zile za kimchezo, logistics na nini. Hadi sasa kila kitu kinakwenda vizuri, tunajitahidi kuimarisha nguvu ya jukwaani na kundi kubwa la Watanzania wanaoishi hapa walikwenda ubalozini kuonesha nia ya kutaka kuja kwenye hii mechi. Wengi walikuwa wanapata shida ya namna ya mauzo ya tiketi inavyokuwa nini, kwa hata sisi tukawasiliana na klabu au wapinzani wetu namna gani tiketi zinaweza kuwa rahisi kwa hao aina ya mashabiki. Of course na wao wametupa ushirikiano mkubwa sana, so mashabiki wote wanaokuja hapa tiketi wanazipata kwa urahisi, na inshallah tutakuwa na Watanzania wengi sana jukwani, na wale ambao wanakuja leo kutoka Dar es Salaam na wenyewe wanakuja kuungana na wanaokuwa hapa wanaoishi hapa kila siku. Bila shaka tutakuwa na mchezo mzuri, tutakuwa na nguvu kubwa ndani ya uwanja kwa wachezaji 11 na wale wa 12 wanaokuwa jukwani.
Sawa, michezo miwili mmecheza bila kukusanya alama yoyote Zaka. Pengine mchezo wa kesho morali ikoje kwa upande wa wachezaji lakini pia na timu kiujumla?
Uzuri wake ni kwamba tuna mwalimu ambaye anajua kushusha pressure. Ni pressure hivi ni nini? Pressure. Mwalimu anasema aina yake ya ucheza yeye anavyochukulia mpira ni pleasure. Pleasure. Sio play. Sio pressure au nini?
Yeah, Pleasure.
Ni sio nini?
Sio pressure.
Sio pressure. Okay, sio pressure. So pleasure not pressure. Na hivyo ndivyo anafikisha ujumbe wake kwa wachezaji na wachezaji wanaipokea hiyo. Kwa hiyo kupoteza zile mechi mbili za kwanza hazitingishi sana nyoyo za wachezaji kwa sababu focus inabaki kwenye mchezo unaokuja. Mchezo ukishaisha umeisha, hauna ya macho unaweza kubadili hata kama uliukosea. Kikubwa ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi ili sasa usije kurudia makosa kama yale kwenye mechi inayokuja. Na kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na mazoezi yameenda vizuri, tutakwenda kurekebisha makosa kwenye mchezo wa kesho na inshallah tutaanza kukusanya alama na tutaangalia hizo mbele hizo alama zitatusaidia nini.
Kwa mashabiki ambao wanatoka kutoka Dar es Salaam, lakini pia hapa wapo mashabiki ambao wanaitakia mema Azam FC. Hii inawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo kama huu muhimu?
Bahati nzuri sana hapa Nairobi sisi ni maarufu kuliko Nairobi United.
Sure.
Kabisa, kwa sababu umekuwa shahidi eh?
Nimetoka town kule. Na mama na mtoto amevaa jezi za Azam FC.
Basi tuna legacy kubwa sana hapa. Wewe utakuwa shahidi mzuri sana, balozi mzuri sana kwetu. Sisi hapa tumekuwa tukisaini wachezaji wakubwa sana wa Kenya wakichezea vilabu vikubwa kabisa, Gor Mahia, Tusker, Leopards, Sofapaka na nani kwa miaka mingi. Kwa hiyo tumekuwa maarufu hata kabla hii timu haijaanzishwa, tukawa tayari tunajulikana hapa. Kwa sababu wale wachezaji waliokuwa tukiwasaini walikuwa maarufu sana hapa na walikuwa na kundi kubwa la watu wakiwafuatilia. Kwa hiyo wakaanza kuiona Azam FC timu yao ya pili nje ya timu zao za hapa kwao Kenya. Kwa hiyo hiyo tutategemea kuiona kesho pia na itatusaidia sana jukwaani kuhakikisha kwamba kuna hapa morali wachezaji wetu na kutupatia ushindi.
Kwa mtu ambaye anaamini sio Azam wa kwanza ni wale wa Kariakoo, hiyo perception kwako ipo hivyo ama unaamini nyinyi ndio wa kwanza kuliko wale wa Kariakoo hapa Kwa maana kuwa na idadi kubwa ya mashabiki.
Wa kwanza kufanyaje labda? Sina kipimo. Mimi ninavyoongea kwa kulinganisha na Nairobi United. Kulinganisha na wengine, nisije nikasema kitu hapa watu kwa sababu si hapa shabiki wetu tuna tawi moja tu hapa. Mwenyekiti wetu wa tawi letu la hapa anaitwa Trezeguet.
Okay.
Sasa naweza nikasema watu ikawakera, unajua eh?
Hivi kwa mwenyekiti hapa
Mwenyekiti wa tawi letu la Azam FC mashabiki hapa Nairobi anaitwa Trezeguet.
Okay.
Trezeguet ni maarufu wa muda mrefu tu. Sasa usitake unipeleka peleka huko alafu unaona ndio maana sipendi. Kwa hiyo tuzungumzie tu ya kuhusu Nairobi United. Toa nini sijui. Tuzungumzie kuhusu Nairobi United na bila shaka tutakuwa na mchezo mzuri kesho na wale mashabiki tulionao hapo wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi tutapata ushindi inshallah.
Zaka, mimi nimejaribu kufanya research yangu, nimegundua watu wengi sana wanaichukulia Nairobi United ni kama timu fulani hivi ya kawaida sana mbele ya Azam. Nyie pengine mmelitazama hilo na mmeona mtazamo wenu unaendana sawa na hawa ambao wanaiona ni timu fulani hivi nyepesi?
Uzuri wake ni kwamba wanaosema hivyo huwa hawafanyi tathmini ya kiufundi sana kwa kulinganisha na benchi la ufundi.
Okay.
Kwa sababu Hawana hizo resources. Unajua, kwa mfano ukiwa kocha wa timu kubwa kama Azam, sio tu utakuwa na zile mbinu za kufundisha, lakini klabu itakuwezesha kupata vitu vingi sana ikiwemo wale wachambuzi wapelelezi wanaitwa scouts kuja kuangalia mechi za hiyo timu, kufuatilia wachezaji wao, vitu vingi wanavifuatilia kabla ya hapo, na wanafanya tathmini ya kina sana kujua nguvu ya timu pinzani iko wapi. Hao wanaosema hivyo mara nyingi huwa wanaangalia matokeo tu yani mechi imechezwa, ubao unasomaje, details ndogo ndogo za kwenye mechi huwa hawana. Kwa sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mtego kwa sababu tunajua maajabu ya mpira. Mpira una maajabu mengi sana na inawezekana chochote kikawa. Kwa hiyo lazima tuwachukue tahadhari zote tuweze kuhakikisha kwamba tunaziba kila aina ya mlango ambao wanaweza kutumia kuupita kutafuta matokeo kwetu sisi, ili wakute milango imefungwa, sisi tu wakati wanahangaika na milango yetu sisi tupite kwao tukapate matokeo.
Mpira una maajabu yake Zaka.
Yeah.
Kama jana kule ilipotokea Misri kule, maajabu yalitokea.
Maajabu gani Misri kwa?
Trezeguet alifunga goli mbili.
Trezeguet kiongozi wetu sisi au?
Trezeguet wa Ahli.
Ah, unazungumzia mechi ya Yanga. Sasa Yanga kufungwa mbili na Al Hilal na Al Ahli ni maajabu?
Ahli
Ni maajabu kweli?
Ah, kumbe sio maajabu.
Ah, jamani tafadhali.
sio story.
Jamani tafadhali bwana.
Wanajiamini sana.
Labda nyinyi, mimi kwangu sioni ajabu kwa sababu sioni ajabu kwa klabu yoyote hapa Afrika itakayofungwa na Al Ahli. Sioni ajabu. Kwa hiyo kwanza mimi niwapongeze tu Yanga kwa kufunga goli chache, mbili chache sana kwa Al Ahli na kwa kuangalia historia yao. Unajua walikuwa wakienda kula wanakula 4, 5, miaka mingi, kwa miaka mingi ilikuwa hivyo tu.
Tano hamsa.
Kwa hiyo safari hii wamejitahidi sana na ni mwanzo mzuri. Na sisi tunajifunza kutoka kwao. Tufungwe na sisi kama mbili, tukienda kama kule yani. Mbili tutajifunza kutoka kwao.
Kwa Zaka ile mlitegemea ni kwamba Young Africans hawezi kupata matokeo kwa Ahli.
Ah, kwangu ingekuwa maajabu kama wangeshinda. Hakuna timu ya Tanzania ilishaenda ikashinda kule. Unafahamu eh? Hakuna. So ingekuwa ajabu kama ingekuwa timu ya kwanza kushinda. Lakini tunawapongeza, wamecheza vizuri sana. Walikuwa na mpango mzuri sana wa mechi na ni individual brilliance ya Trezeguet nadhani inaweza kawa iliamua matokeo. Lakini kwa ujumla timu kama timu hakukuwa na tofauti kubwa sana kati ya Yanga na Al Hilal kwa ujumla, ukiacha ubao wa matokeo na zile individual brilliance zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi nawapongeza na kama mashabiki wa Yanga wameumia sana, wanaweza tutawapoza kesho sisi inshallah tutacheza mchezo mzuri, tutashinda, wafurahi.
Wameumia sana.
Tuko pamoja kwa sababu timu za Tanzania zinapocheza tunacheza wote. Kwa hiyo wakati wanacheza jana tulikuwa nao na tunaomba na wao wawe na sisi kesho inshallah Tanzania ishinde.
Yeah.
Mtawafariji.
Na mnatamani muwe timu ya kwanza kwenye hizi mechi za tatu hizi, muwe timu ya kwanza kushinda kama leo ikishindikana pengine, sababu leo pia kuna mechi.
Sio kitu kikubwa sana kwamba eti utakuwa timu ya kwanza kushinda kwenye mechi day 3, sio kitu kikubwa sana.
Yeah. Hizi
Kitu kikubwa si tushinde kwa sababu wenzetu wameshashinda, na situation ambayo sisi tunaipitia kucheza mechi mbili za kwanza bila kushinda, hata wenzetu wameshapitia huko nyuma na waliweza kuovercome hiyo. Na sisi kama tunaokuja tutajifunza hivyo. Na nakumbuka nadhani kama misimu miwili iliyopita Simba iliwatokea hii, wakageuzia matokeo yao kwa Waganda.
Kwa Vipers.
Unajua ndio Waganda hapa Afrika Mashariki.
Yeah, Vipers. Yeah.
Inawezekana sisi tukageuzia hapo Afrika Mashariki.
Nao pengine nao pengine leo wakageuzia leo kwa Esperance de Tunis.
Sisi Afrika Mashariki ni ndugu. Inawezekana kwa sababu kila kitu kinawezekana. Hawa Nairobi tunaocheza nao sisi hawa walikwenda kule kule Tunisia wakaitoa Entente Sportif.
Nairobi United.
Etoile du Sahel.
Sahel.
Wakaitoa kule, sio? Wakaitoa kule kule kwao. Kwa hiyo inawezekana Simba akaenda kule akashinda, sio ajabu sana. Na kwa sababu hii ni hatua ya makundi, lakini Simba tayari alishaenda kule nani, kuna mwaka alikwenda kule kule Tunisia. Alifungwa lakini alifuzu. Alifuzu. Nakumbuka huko alifunga goli moja la ajabu sana. Na kwa hiyo inawezekana chochote kikatokea, na wenzetu wana uzoefu mkubwa sana. Shida inakuwa sisi ambao hatuna uzoefu na ndugu zetu Singida, nadhani dua ndio ziwe nyingi zaidi.
Maombi ya kutosha.
Maombi yawe mengi sana kwetu.
Sawa, Zaka, kuna utaratibu ambao ulikuwa zamani kwamba timu inapotoka ya Tanzania inalalamika imefanyiwa figisu, kuna hichi na hichi kimetokea. Wewe vipi timu ilipofika hapa, kuna changamoto yote imejitokeza kwenye upande huo, labda kuna chochote? Lakini pia hilo la kwanza, la pili pia kuna leo kesho ambayo ndio mchezo, mmejiandaa vipi kuhakikisha mnachukua alama ambacho huenda labda hamkikuifanya kwenye mechi zilizopita? Leo mnaweza mkaanza kuokota pointi ama alama. Kipi ambacho mmejiandaa haswa tofauti na mechi zilizopita?
Okay, nianze na figisu. Kwa kweli hapa sisi tumepokelewa vizuri sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana Nairobi. Nadhani inawezekana tungekuwa na wakati tusingekuwa na wakati bora kama huu hata tungekuwa Dar es Salaam.
Inawezekana kwa namna ilivyo, labda tukiwa Chamazi kwa mfano, kambi yetu iko pale pale uwanjani, kwa hiyo tuko ndani, hatutoki na hatukutani na mazingira mengine. Hebu tufanye kwamba tungekuwa Dar es Salaam alafu tunakaa labda Kariakoo, timu iko Kariakoo alafu inafanya mazoezi Chamazi, nadhani hapa katikati lazima tungekutana na kitu chochote kile. Najua mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeenjoy sana kuwa hapa na niwapongeze wa Kenya kwa ujumla. Ni marafiki wazuri sana, ni ndugu, tumekuwa ndugu si kwa miaka mingi sana. Unasema hizi hisia za mpira zisiharibu ule undugu wetu ambao tumekuwa nao miaka mingi sana. Tumeshikilia hapa utani kawaida, mnakumbuka wakati wa CHAN tulikuwa tunataniana sana na tunaisubiri ile mechi aliyosema Benni McCarthy kati ya Taifa Stars na Kenya, lakini nasikia aliogopa baada ya kuiona Stars kule kwenye AFCON akaogopa akasema ule mpango nimegaili. Aligaili McCarthy. Lakini kimsingi tumeishi vizuri, hakuna shida yoyote hadi sasa. Nikija kwenye swali lako la pili, tunafanya nini, labda tumejiandaje kuhakikisha tunakifanya sawa safari hii kuliko ilivyokuwa kabla? Mimi nadhani kufunga goli tu, kwa sababu huko kabla tulicheza vizuri kuliko wapinzani wetu. Mechi zote ambazo hatukushinda zote tulicheza vizuri kuliko wao, lakini hatukuingiza mpira wavuni, kwa hiyo katuhukumu. Nadhani safari hii tutajitahidi tufanye hivyo. Kule Zanzibar na Wydad tulifunga goli na lilikuwa halali kabisa, lakini halikukubaliwa kwa sababu mwenye mamlaka ya kukubali ni mwamuzi na hakukubali. Hiyo iko nje ya uwezo wetu. So tunafanyaje? Labda tufunge mengi zaidi. Tutajitahidi tuangalie kama refa atakataa mawili, basi tufunge mengine mawili, hawezi kukataa manne. Tutajitahidi kufanya hivyo.
Na hivi ukifunga goli ndio unatengeneza utofauti.
Ya, kwenye mpira ni magoli tu. Kwenye mpira, mchezo wa mpira huwa wanasema unashinda mchezo wa mpira kwa kufunga magoli mengi zaidi ya mwenzako, zaidi ya mpinzani wako basi.
Sawa, nitakutania kidogo. Kwa goli la dharura, kwa chochote kile, swali la dharura, sehemu gani nyingine ambayo mtu akifunga goli utofauti unatokea?
Au nimekuelewa vibaya hivi?
Swali la
Diarra kadaka jana na ulisema hata kuwepo kwamba kuondoka.
Jamani, nyinyi mimi najua nyinyi ni Watanzania ambao mnajua mpira wa Tanzania kwa miaka mingi sana. Kwani haya mambo ya fulani kagoma, kakataa, kaenda kushtaki, mmeyasikia leo kwa mara ya kwanza? Yapo tu kila siku, lakini watu huwa wanafanyia kazi. Kwa sababu sio kwamba alikataa kucheza au aligoma na kutaka kuondoka kwa sababu tu amechukia, hapendi. Hapana. Alikuwa na mambo yake, madai yake chini kwa chini. Watu wamerekebisha, wakirekebisha si maisha yanaendelea. Hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mtu akisema leo kwa mfano, umekutana na mtu leo kwambia bwana mimi nina njaa. Alafu kesho akwambia umeshiba, mbona muongo, mbona jana unasema na njaa? Sasa njaa jana mpaka leo itakuwepo. Kwa maisha yanabadilika, siku zinavyokwenda yanabadilika. Kwa hiyo baada, inawezekana hata ile kauli yangu ilisaidia kurekebisha mambo. Inawezekana. Ilisaidia kurekebisha mambo na watu wakafanyia kazi mambo. Lakini nilichosema ni cha ukweli na kiwa sahihi kabisa.
Kila la heri.
Asante sana.